Namna hii wazee waliokuwa wamezidi umri mrefu. Wengi wetu sijui ni ile hali ya hewa maneno, lakini ukija huku utafurahi ukiona yale makoti. Wewe kile utakavyochukua koti zuri ukija huku Mwalimu Rama, hebu kaliweke huko ndani, maanake halifai, koti lako baya, si ndio? Huku kuna makoti na miharuma weacha huku na kufananisha kwingine ni Kondoa katika sura hii. Kwa hiyo hawa ndio walezi wa Mwalimu Rama, hawa ni ndugu zake Mwalimu Rama, hawa ni baba zake Mwalimu Rama. Mwalimu Rama yeye akisema kwa wazee hawa, kwa kweli nadhani jambo, nikiambiwa historia ya maulidi haya yalivyofanywa, mi najua jua kidogo, yawezekana hata wiki haikumalizika kwa matayarisho yake, lakini sababu ni hawa.
Naam.
Sababu ni hawa. Kwa hiyo wazee wangu, nisitoawilishe maneno. Huyu shekhe kwanza nianze asema kabir, yule bana ni Shekhe Yunus, yule ni mshauri mkuu wa taasisi, ni alimu, ni mwanachuoni katika mamlaka. Huyu bana ni mudiri wetu, ndiye ambaye analiongoza ili jahazi. Waliobahatika kuja katika Rashadi Day nadhani wamemuona, na ni mtu wa sehemu ya njia Pangani Mwarongo. Kwa hiyo huyu ni mudiri wetu, sisi sote tuko katika mkondo wake insha Allah. Kwa hiyo tunatoka hapo tunakwenda katika uwanja, lakini nyinyi mwatakiwa sasa mpite mbele muongoze. Mimi sijui kwamba tuampitisha njia gani, sije nikampeleka njia ikawa sio sawa. Sasa kazi kwenu, mimi nimewakabidhi tu, ndio taarifa yangu, ndio wakabidhi. Sheikh Wakata kama atampeleka ni kazi yake.
Hapa kuna shekhe wa tarafa.
Sheikh wa tarafa eh? Naam.
Aje.
Sheikh Nabahani ndio Sheikh wa kata. Au Sheikh wa tarafa namfahamu, lakini ule alisema Sheikh wa kata kwa maana hata rais akija kwanza atamtafuta mkuu wa wilaya, ndio mwenyeji wake wa kwanza, ukiacha mkuu wa mkoa. Kwa hiyo Sheikh Nabahani atamuongoza kwa niaba ya Sheikh wa tarafa. Sawa sawa.
Wewe mudiri sasa tutangulie twende. Haya Sheikh sasa mudiri
Haya.
Sheikh
Pita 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 wewe.
Subhanallah.
Unaona mmekataa kumtangulia. Mimi nawalinda nyinyi. Mimi namlinda mzee Musa. Mimi nataka nimlinde.
Tusimame kwa kuwaheshimu hao ndio viongozi wetu, tangulizwa na mwenyeji wake, na huyo ndio mgeni wetu mkuu na ndio kiongozi mkuu. Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe ukae wewe. Ngoja mimi niagize kiti changu. Ngoja mimi nina kiti changu, si mimi mwenyeji.
Mimi nasema hivi. Si umesema mimi ndio kiongozi wa hapa? Wewe ukae pale.
Lakini naweza nikakupindua katika namna fulani.
Nipindua tupindua. Hapo sasa alhamdulillah.
Karibuni sana wageni wetu na mashehe wetu wa.
Kile.